Pote kwa sababu mimi sipendi kusema wanawake. Nimenyamaza, nimekufa nayo moyoni mimi mwenyewe. Na nimesamehe kila siku. Na nimesamehe, sitaki kuzungumzia. Lakini mwenzangu kila siku anafanya interview. Anasema mimi nilipata mchati mzungu Sara nikamwacha. Kiukweli inaniuma sana. Wangapi wanatamani kujua kisa ni nini? Wangapi wanataka kujua kisa ni nini? Weka mkono juu nione. Kwa nini Watanzania mnapenda sana umbea? Hivi kwa nini mnapenda sana umbea? Anyway, niliandika hii nyimbo nikiwa na uchungu mkubwa sana kwa sababu mimi na mapenzi ya kweli, nikipenda napenda kweli. Na sijazoea kusema wanawake kwa sababu naamini wanawake ndo mama zangu, wanawake ndo bibi zangu, wanawake ndo shangazi zangu, na hamna dunia bila wanawake. Mama yangu mimi alonizaa ni mwanamke na nampenda sana. Lakini leo maji amenifika hapa, nitasema. Nimeamua bora niseme, kila mtu awe anajua. Mnajua kisa ni nini? Ilikuwa ni tarehe 13 wa mwezi wa 12. Kijana yenu katika sio zangu nikaenda Marekani. Kwa bahati nzuri yeye alienda Burundi kwenye mihangaiko yake ya kutafuta riziki. Wakati yuko Burundi kule, kuna mwana mmoja alikuwa na kama range hivi, akawa anamdrive around. Nilipoziona zile picha zimekuwa nyingi nikashindwa kuvumilia, nikamuuliza huyu jamaa ni nani? Akaniambia huyu ni kakaangu tu, ndo ametupokea huku Burundi, ndo anitembeza round. Nikamwambia poa, haina noma. Lakini before that mwezi mmoja alienda China. Aliniambia mume wangu mimi sina hela, nataka nijihangaishe. Nikajipiga piga nikapata milioni 30 nikampa, akaenda China kuchukua nguo za dukani kwake. Nisikize kwa makini, kipindi hicho sina kiwanja wala sijajenga, lakini kwa mapenzi nikajikunja kunja nikatoa milioni 30 nikampa. Akaenda China kuchukua biashara zake. Alipoenda China, kuna bisho mmoja hivi ana sura sura nzuri hivi anaitwa Richi Mitindo, ndio alikuwa anamtembeza tembeza kule. Nikamuuliza, baby, mbona picha zimekuwa nyingi na huyu jamaa? Akaniambia huyu ni mdogo wangu tu Harmonize, be serious, siwezi kudate huyu. Sasa hivi ninavyokuambia ndo mpenzi wake, wanatoka wote. It means kwamba mapenzi yalianza siku nyingi. Sio kama unanielewa vizuri. Hatukuishia hapo. Wakati narudi kutoka Marekani ilikuwa ni birthday yake, nikamwambia baby, nataka nikufanyie surprise. Nikamtafuta dalali wa magari, nikanunua Crown new model kwa shilingi milioni 15, tena rangi ya nyeusi ndo rangi ya gari yake anayoipenda sana. Nikaichukua nikaipeleka Serena pale, nikakodi room suite, tukaipamba vizuri, mpaka leo picha ninazo kwenye simu yangu. Nikamwambia kwamba baby, mimi sitoweza kurudi. Nikamwita dada yangu Lamata, akampigia simu akamwambia kuna jamaa katoka Nigeria anataka kukupa dili la movie, so njoo Serena. Ile dada akajiandaa akaja Serena, wakati anajua kabisa mimi niko Marekani. Alipofika Serena akanikuta niko pale, surprise, nikamwimbia birthday, kiukweli akafurahi sana. Wakati tupo katika kusubiria saa 6 kamili ifike, nile nikamkabidhi gari maskini yule bisho wa China anapiga simu. Kupiga simu amemsave my love. Iliniumiza sana. Iliniumiza sana, ikabidi nichukue simu. Kwa mara ya kwanza sijawahi kushika simu ya mwanamke. Kwa mara ya kwanza nilishika siku hiyo. Niliposhika ile simu kwa hasira, nikaangalia, nikatingia, nikakuta chumba kingine tu kwenye korido kiko wazi, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikajifungia, nikapekua zile message, nilikutana na message nyingi sana. Yaani yule mwana wa China alikuwa na complain hata tukiposti picha mimi na yeye anasema nimekuona jana umeposti picha na kitoto chako. Kiukweli kuitwa kitoto, mtu ambaye anajituma, anajikunja kidogo nacho nampa riziki, iliniumiza sana. Nikakuta Samehe haikutufanya tuachane. Kilichotufanya tuachane na imani hata mwenyewe akijui, hajui kama mimi najua. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza, tulikuwa na party nyumbani kwa kaka yangu, bosi wangu wa zamani Diamond Platnumz. Tukawa tuna party bila haya, bila aibu, bila haya, bila aibu, bila dhuluma. Akawa anamtaka Diamond kimapenzi. Speaking from my heart, sijawahi kusema popote pale, leo ndo nasema ili ajue, na mwenyewe ajui kama mimi najua. Akawa amemwambia Diamond kwamba nitakuzalia mtoto wa kiume. Kipindi hicho Diamond ana mtoto mmoja tu ambaye ni Latifa, ambaye birthday yake ilikuwa ni jana, maskini ya Mungu. Akamwambia nitakuzalia mtoto wa kiume. Akaniambia mimi hadhi yangu sio kutembea na Harmonize, nipo na Harmonize niweze kupata ukaribu tu na wewe. I love you so much. Nilipotoka Diamond akanipigia simu akaniambia, bro, mdogo wangu njoo nyumbani ukiamka tu asubuhi. Sasa Diamond mwenyewe alishindwa kuniambia live, ikabidi anywe pombe ndio aweze kuniambia kwamba mwanamke wako anakutaka kimapenzi. Sijawahi kumwambia na nilipanga nisimwambie, lakini siku hadi siku anasema vingi. Unajua unavyosema, unavyomuita mwanamke wangu mimi sponsor ambaye nampenda, kikweli kibinadamu inaumiza. Ukimwita Sara sponsor, mtu mwenye mapenzi na mimi nampenda, kikweli kama binadamu inaniumiza. Sijazoea kusema na ndio maana sijawahi kufanya interview popote kuzungumzia kuhusu swala la mahusiano, lakini trust me, speaking from my heart, inaniumiza kumuita mpenzi wangu sponsor ambaye punde si punde tunatarajia kuwa na mtoto kwa sababu Sara ni mjamzito sasa hivi. Nimalize niseme samahani kama kuna mtu nimemkwaza, lakini hizi ni hisia zangu, na kama mtoto wa kiume nimejisikia vibaya. Mjini kipenzi, sira ni shilingi baby, wazuri ni wengi, ila uongo mwingi baby, wakishavyona vya ndani ndo maana ukichelewa dukani mieka moyo kana nidundaga nawaza bora nikuweke wazi, ya nini nikufiche? Niambie, tumeumbiwa shida, maradhi ndo chanzo mpaka we niweke wazi, ni kipi kinafanya unikae? Tell me baby love, oh basi niambie, vipi unanipenda ingali sina do? Oh basi niambie, tell me baby love, usijeni ukaniumiza. Everybody say kwele. Kwa uchungu na hasira sana, ikanibidi niandike wimbo huu. Turu turu tu tu tu. Si kila chenye marefu na mapana huwaga hakikosi mwisho. Oh, mwisho. Asa ya nini kurumbana kukicha bila suluhisho? Oh, oh, oh. Wina kisichoridhiki akili kisa ya nini tutoane roho? Nimepungukiwa kipi? Mbona naishi sina taje balaro? Oh, na ule utwana wa mapenzi kushindana mimi nawe niliuvumilia na sijakata tamaa. Sio kama siwezi kupata liye zaidi ya wewe, ila hii dunia na najichunga sana. Tena naandika huu wimbo kuambie Follow me.